Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabb irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alayna qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi ma'suma wala tad'a fina wala minna wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Ij'al Allahumma khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah. Ashhadu annahu adda al-amanata wa ballagha ar-risalata wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, ayuha al-ikhwatu al-a'izza, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Tunapaswa kufanya hivyo, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, tusije tukajiweka katika upande wa maadui zake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'ani tukufu aya ya 4 ya sura ya 16, khalaqal insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Allah amemuumba mwanadamu kwa sababu dhaifu, manii tu, maji dhaifu, lakini akishakuwa mtu anabadilika, anakuwa ni mgomvi wa wazi na Mola wake. Kwa hiyo hafanani kiumbe kutengeneza mazingira ya kuwa ni mgomvi, khasimu mbele ya muumba wake. Tunapaswa tutahadhari na hilo. Pia amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura ya 36 aya ya 77, awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara fa idha antum minhu tuqidun. Aya hiyo ya 77 na zinazofuata mbele yake, Allah anasema awalam yara al-insanu, hivi mwanadamu haoni, anna khalaqnahu min nutfatin, sisi tumemuumba yeye kutokana na tone la manii.
Chanzo cha umbile lake ni tone dogo la manii. Faidha huwa, tahamaki akishakamilika umbo lake, akapewa na akili, anageuka binadamu khasimu mubin, anakuwa ni mgomvi wa wazi wazi, anagombana na muumba wake. Fanya hivi sitaki, usifanye hivi nitafanya. Wadaraba lana mathalan, alafu mwanadamu huyu anatupigia sisi mfano, yani binadamu anamfananishia muumba wake mambo, akasema haya muongo, hayawezi, hili anadai lakini si kweli. Daraba lana mathalan, binadamu anatupigia sisi mfano, anatufananishia mambo. Wanasia khalqahu, anasahau yeye historia ya kuumbwa kwake, huko alikoanzishwa. Akijiona sasa hivi alivyo, ana elimu, ana mali, ana madaraka, ana akili, usahau kule alikotokea kabla hajawa hivyo. Nasiya khalqahu, anasahau binadamu chanzo cha umbile lake. Qala, anasema man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, nani mwenye uwezo wa kuuhuisha mfupa ukeshachakachika katika ardhi, umeoza haupo? Utanambiaje mimi nitafufuliwa baada ya kufa na nimezikwa, nimeshaoza kwenye udongo? Nani ana uwezo wa kuurejesha mfupa katika uhai wakati ushavurugika kwenye udongo? Binadamu hufikia kiwango hicho. Qul, waambie ewe Mtume, yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, mfupa huu uliovurugika ataurejesha kwenye uhai yule yule aliyeuvumbua mara ya kwanza. Haukuwepo kwa sababu hayo maji ya manii hayakuwa na mfupa wala nywele, hayakuwa na mishipa wala jicho wala sikio. Ni maji madogo, tone dogo ambalo jicho la kawaida haliwezi kuona. Tone hilo ndo kaumbwa mtu, akawekewa vyote hivyo anavyovishangaa. Leo kawa mtu anathubutu kumhoji Mola wake, nani ana uwezo wa kuurejesha mfupa huu kwenye uhai wakati ukeshavurugika kwenye udongo? Imepokewa kwamba kuna bwana mmoja katika makafiri wa Maka alikuwa anakanusha yeye mtu baada ya kufa kuwa kuna uwezekano wa kufufuliwa. Siku moja kenda na safari zake, kaokota huo mfupa mkongwe umeshaoza katika udongo, akauchukua anakuja nao mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, na Mtume yuko mbele za watu. Kaja anatengeneza hoja mbele za watu, jamani, mfupa kama huu uliovurugika, na huku anaufikicha kwa mkono, ni mfupa kwa sura yake, lakini kwa sababu umekaa kwenye udongo siku nyingi, ukiufikicha unavurugika, unatoka unga. Sasa yeye anauliza, man yuhyi hadha alazm, nani anaweza kuurejesha katika uhai mfupa huu? Anashangaa kuambiwa mtu akishakufa atarudi tena mwisho wa siku, na halafu anarudi aje ayakumbuke aliyoyafanya hapa mwanzo na alipwe kwa hayo. Allah ndo anasema hivyo kwenye Qur'ani. Binadamu anatufananishia mambo, anasahau umbo lake la awali, anauliza man yuhyi al-idhama wa hiya ramim, nani anaweza kuihuisha mifupa iliyovurugika kama hivi? Qul, waambie ewe Mtume, yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, mfupa huu atauhuisha yule aliyeuanzisha mara ya kwanza, maana haukuwepo, yeye ndo kauanzisha ukawepo. Sasa kuuondosha na kuurejesha ni kazi rahisi, anaweza kufanya hivyo. Alladhi ja'ala lakum minashajari al-akhdari nara, mkitaka ushahidi wa kwamba Allah anaweza kila kitu, Allah ndiye aliyesababisha nyinyi wanadamu munatoa moto kwenye mti mbichi, mti mbichi ulio hai, unakata kitawi, mti ambao kawaida yake ukiwa hai una maji, lakini kutokana na mti nyinyi mnatoa moto. Moto pahala kwenye maji wapi na wapi ukaja, kwamba asili Ya huu moto, kabla ya watu kutengeneza viberiti, kutengeneza viripuzi vingine au kugundua viripuzi, walikuwa wanakoka moto kutokana na miti tu. Miti fulani unakata, unaweka vidifu au vitu vyepesi vyepesi vinavyowaka, ukiufikicha huu mti, friction yake pale pahala unapoufikichia inaleta moto. Mti mbichi unaletaje moto? Kwa hiyo huyu anayesema atafanya ana uwezo wa kufanya lolote kwa sababu yoyote. Kakuleteeni moto kutokana na mti mbichi. Tahamaki mnatumia kwa shughuli zenu za kupikia, kuchomea nyama, kuchomea vyuma, mkatengeneza silaha na mambo mengine mbalimbali. Kwa hiyo usiwe mbishi ukageuka adui. Kuwa na utamaduni wa kukumbuka angalau historia yako, ulianzaje mpaka ukafikia hapo ulipo leo. Halafu ndo uwe unajadili mambo na ukayatolea hoja, ukasema hili linawezekana na hili haliwezekani. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika sura ya 41 kuanzia aya ya 19 mpaka aya ya 23. Amesema, wa yauma yuhsharu a'da'u llahi ila nari fahum yuzaun, siku ambayo watakusanywa wale maadui wa Allah, yani ni binadamu hawa, viumbe wake kawaumba, lakini wamekaa upande wa uadui wao na muumba wao hawaelewani, hawafahamiani. Wao wanajiona wajanja zaidi, wana uwezo zaidi, wana maamuzi kwenye mambo yao. Kuna siku Allah atakuja kuwakusanya wanadamu kama hawa, viumbe wake kama hawa, ambao ni maadui, wameishi duniani kwenye mazingira ya uadui na muumba wao. Wa yauma yuhsharu a'da'u llahi ila nari, siku watakapokusanywa maadui wa Allah kuelekezwa motoni. Allah atuhifadhi sisi tusiwe ni miongoni mwa hao. Hata idha ma jauha, mpaka watakapofika kwenye eneo la moto. Moto ndo huu hapa na ndo tunaingizwa humu. Kama mtu ambaye kafanya makosa duniani, wakamhukumu watu wa dunia kwa sheria zao, wakaamua kumpa adhabu, utakwenda jela. Kwa hiyo anatoka kwenye mahakama aliyohukumiwa, anaenda zake kutekeleza adhabu aliyopangiwa. Kwa hiyo wanaondoka watu kwenye uwanja wa hisabu na malipo, matokeo yao ni mabaya, wanaambiwa wanastahiki adhabu. Kwa hiyo watatoka kwenye uwanja wa hisabu na malipo, wanaelekezwa kwenye mahala pao pa adhabu ambako ni motoni. Hata idha ma jauha, mpaka watakapofika kwenye eneo la moto. Shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Safari yao hii ya kutoka uwanja wa mahshar wanaelekea motoni, hawawi kimya, watakuwa wanalalamika sana, wanatengeneza dharura, excuse, wataomba kidogo yapitiwe tena mashauri yao, yatoke maamuzi mengine, angalau basi wapewe onyo tu, hawatorudia tena. Maneno mengi yamenukuliwa kwenye sura tofauti tofauti. Anatoka kwenye uwanja wa hukumu anaenda zake motoni, atakuwa ni mlalamikaji sana. Kwa hiyo Allah anasema hata idha ma jauha, mpaka watakapofika kwenye eneo, hapa ndipo watakapokuwa wanatumikia adhabu yao. Shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Allah ataifunga midomo yao, kwa sababu mdomo ndiyo kiungo kilichozoea kutumiwa kuongea uongo, kiungo kilichotumiwa kuongea mambo ya ulalamishi. Kwa hiyo midomo itazimwa, hawatokuwa na uwezo wa kuongea kwa midomo yao. Hukumu iliyotolewa, makosa walioonyeshwa ambayo wameyafanya kweli, yatathibitishwa na viungo vyao vingine vya mwili. Shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Viungo vyao vya mwili kama macho, masikio na ngozi ndivyo vitakavyotamka kutoa ushahidi wa kila lililozungumzwa kwenye hukumu. Ulikamata ukaua mtu huyu, wewe utakanusha useme si kweli, kafa mwenyewe.
Ulisema mtu akishakufa hafufuliwi, kule unasema sijasema hivyo. Alimradi kila ulichokikanusha, unachokilalamikia, uthibitisho wake upo, na vitakavyothibitisha mbali ya mashahidi wengine ni viungo vyako vya mwili vitaongea kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbona hapa watu wanaviongelesha vidude tu vya plastiki na kopa, waya, akaweka flash yake ina kumbukumbu ya mambo mengi humo ndani, karikodi vitu vingi humo ndani. Na tunaambiwa kwamba mwili unahifadhi kumbukumbu za matukio yote ya kiumbe tangu anapoanza kupata uhai mpaka anapokufa. Kuna vitu katika kila seli ya mwili vinaitwa chromosomes na genes. Hivi kazi yake ni utunzaji wa kumbukumbu za mambo yanayojiri kwenye huu mwili, na pia kazi yake ni kusababisha urathi. Kilichozaa kinarithisha tabia ya kile ambacho kilichozaliwa, kinarithi tabia kutokana na kile kilichozaa. Vitu hivyo vipo. Sasa wewe ukijisikia leo inapigwa nyimbo ili ulikuwa unaisikia miaka 50 iliyopita nyuma, wasema hii nyimbo inanikumbusha mbali. Bimaana hiyo nyimbo ulipoisikia siku ya kwanza, mwili wako ulihifadhi, kuna rekodi ya kile ulichokisikia. Kwa hiyo hata ipite miaka, kikaja kikarudiwa tena, we ulishasahau, una recall miaka hiyo, unasema la, hichi kitu kinanikumbusha mwaka fulani. Mwili wako unazo kumbukumbu zote zimerekodiwa humo. Kwa hiyo ni kutumikishwa tu vilivyorekodi vikaambiwa vitoe maelezo. Kwa hiyo macho yako yatathibitisha kila ambacho yalikiona, na masikio yako yatathibitisha kila ambacho ulikisikiliza au ulikisikia. Ngozi yako itathibitisha kila ambacho iligusa ikahisi. Huna ujanja wa kwenda kukwepa, wala si uwezo, si ujanja kuutumikisha mdomo kuongea uongo utengeneze lugha ya kujitetea. Wewe unakuwa siku hiyo umekaa upande wa uadui, ni adui na Mola wako, na kwa sababu ulikaa kama adui na yeye anakutreat kama adui, ni adhabu inakukabili. Utakapotaka kujitetea kwa dharura zisizo za kweli, viungo vyako vitatoa uthibitisho, ushahidi juu ya kila kitu kilichojiri kwenye maisha haya ya sasa. Waqalu lijuludihim, watu hawa watakapoona viungo vyao vinaongea, wataanza kuvigeukia hivyo viungo vyao. Yaani mtu sasa mdomo hausemi, lakini atakuwa ana uwezo, kwa sababu mwili ni wake, wa kuwasiliana na viungo vyake mwenyewe. Atauliza ngozi yake mtu, lima shahidtum alaina? Waqalu lijuludihim, watu hawa wataziambia ngozi zao, lima shahidtum alaina, kwa nini mnatutolea ushahidi? Mimi natengeneza mazingira hapa nisalimike, nikenda motoni sinaenda na wewe ngozi yangu, sinaenda na wewe jicho langu, sinaenda na wewe sikio langu, mimi napapatua alafu nyie mnanitosa, inakuwaje? Qalu, viungo vitasema, antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un.